Nimetambulishwa kwenu, ninaitwa Patrick Ole Sosopi, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana Chadema Taifa, na kwa sasa ni mjumbe wa kamati kuu. Ninatambua tumetoka maeneo mbalimbali na leo tumekuja kwa ajili ya kusherekea siku ya vijana duniani hapa Shinyanga katika kanda hii ya Serengeti. Ninatambua kwamba tuna ujumbe mahususi, achilia mbali kwamba ujumbe wa siku ya vijana duniani mataifa yote yakiwa yana kauli mbiu, lakini sisi kwetu Chadema na Tanzania tuna ujumbe mahususi wa katiba mpya. Natambua kila mmoja wetu anatambua umuhimu wa kuwa na katiba mpya, kwa sababu taifa letu limechelewa, litaendelea kuchelewa, na tusipochukua hatua mahususi kama vijana wa taifa hili, kama vijana wa Chadema, kama baraza kivuli la taifa hili, lazima tusimame na tuhesabiwe kupambania katiba ya nchi yetu. Tunahitaji kutambua wajibu mkubwa ulio mbele yetu kama taifa, na historia iandike kwamba Tanzania inahitaji katiba mpya jana na sio leo wala kesho. Mheshimiwa Katibu Mkuu, natambua shauku kubwa ya viongozi wanataka kuja kuzungumza, na kwa sababu ya muda dakika 2, lakini nitoe wito kwa vijana wenzangu, viongozi wenzangu, mahala popote tulipo, tuendelee kupambana kwa jasho na damu na kwa maumivu aina yoyote yale, ili tuweze kulikomboa taifa letu kutoka kwa mkoloni mweusi.